Katika sekta ya elimu ambapo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yameendeleza mchakato wa kuinua na kuboresha viwango vya elimu katika kaunti ya Samburu. Shule ya Nairimirimo katika eneo bunge la Samburu Mashariki ikiwa ya hivi punde zaidi kufaidika na mpango huo wa kujenga maktaba. Mwanahabari wetu Bonface Barasa anaarifu zaidi.
Kulingana na walimu wa shule ya msingi ya Nairimirimo Samburu Mashariki, hatua hii ni ya kupiga jeki masomo shuleni kwani inalenga kuinua viwango vya elimu.
Tunashukuru sababu hapo awali tulikuwa na shida, hata performance ilikuwa chini, lakini tangu tulipopata usaidizi kwa World Vision tumeona matokeo yameweza kuboreshwa. Last year and the previous year mean score imekuwa 240s na 230s, lakini this time round it has improved to 306.
Maktaba hii imesaidia sana shule hii ni kwa sababu serikali kusema kweli walichelewesha vitabu vya gredi, hasa pia gredi ya 7, hata vitabu vingine pia vilichelewa kufika la gredi ya chini, lakini kufikia sasa tuna vitabu vyote. Hata ukiambia mwanafunzi labda nenda kwenye maktaba tafuta utafiti fulani kuhusu somo fulani, itapatikana hapa kwenye maktaba, kwa sababu tuliletewa vitabu vya kutosha, viko vingi na imesaidia hata katika masomo.
Maktaba hii inatoa nafasi kwa wanafunzi kufika hapa kubukua mabuku na kukata kiu ya elimu ili kuona kuwa elimu yao inaboreka.
School, you have a new library, and so they will help us. You have many storybooks that will help us to know how to write insha and composition. And they help us to succeed in our life and also in our exam.
Hii library imetusaidia sana. Tumeletewa storybook na tumesaidiwa sana, hata tumesoma storybook na tunajua saizi kuandika insha na composition.
Aidha, wadau husika kutoka shirika la World Vision wameitaka jamii ya wafugaji inayotoka eneo hili kuhakikisha kwamba wanatumia maktaba hii ipasavyo ili kuona kuwa viwango vya elimu kutoka jamii ya wafugaji vinaboreka.
Today we are here to hand over the school library and also to celebrate the success of the school. It was the best in the sub-county, and we managed to equip the school library with books as well as to construct to ensure that we reduce the illiteracy level in the sub-county, as well as to ensure that we encourage reading culture for our children in Samburu County.
And with a facility like this in the school, it will boost the education, it will help the children to study in the evening and also to have somewhere to study and prepare them for their future.
Ni njia mojawapo inayolenga kuboresha mazingira ya mtoto mfugaji kufika shuleni ili kukata kiu ya elimu na kuendeleza masomo yake kwa faida ya siku za halafu. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, shule ya msingi ya Nairimirimo, Samburu Mashariki.
Naam, shukran.